Yes, kupitia 255 na hii ni Dar es Salaam Tanzania. Mimi naitwa @sumaphd, mnyama mkali kabisa, na hii hapa ni Cheni TV kupitia YouTube pale, bonyeza subscribe alafu kila kitu kinakuwa poa. Na hii hapa ni Ondoa Stress. Kama kawaida, si vile tunafanya, tunaingia zetu mtaani, tunaenda kutafuta wale vijana ambao wanaanzishaje mahusiano hadi kufikia mke na mume. Yaani nazungumzia vijana wa kiume, kijana wa kiume anawezaje kumconvince mwanadada au msichana ili aweze kuwa naye katika maisha. Tunazungumzia swala zima la kuoana. Mimi naitwa @sumaphd, endelea kunifollow kupitia akaunti yangu ya Instagram kama @sumaphd na usisahau kusubscribe kupitia Cheni TV pale YouTube. Let's go baby.
Naitwa Omari aka Nyanyagi Prakash.
Nyanyagi Pakashi. Au sio? Sasa kuna swali moja kwa sababu nimejaribu kupita pita huko mtaa juu huko kwa vijana, nimekutana nao wengi sana.
Sawa.
Nimekuja kugundua kitu kimoja ambacho vijana wengi nyinyi mnafeli wa mtaa huu ni kushindwa kumweleza mwanamke hisia zako kwamba unampenda na unamhitaji uwe naye katika mahusiano, ikiwezekana muoane.
Sawa.
Inaonekana mnafeli sana. Sijui kwa upande wako imekaaje?
Kwa upande wangu mimi, kwa sababu kila binadamu, kwa kila mwanaume ana jinsi yake ya kumtongoza ni mwanamke. Au si? Kwa upande wangu mimi naweza kumtongoza mwanamke na akakubali. Sijui kwa sababu sisi wote wanaume tuna mwingine analo udhaifu. Akishamtongoza demu akishakataliwa anaanza kumpaka tena. Wakati ukishamtongoza demu akishakataa atakuwa umgande. Mradi aone da huyu mtu kweli ananipenda.
Inaonekana wewe fundi sana mwanangu.
Hamna, sio fundi, sema ndio hivyo tu, wanaume wengine tunafeli yani. Mtu kishamtongoza demu alafu akishakukataa unaona acha niachane naye.
Wangapi walishakukataa katika kuhangaika kwako kutafuta mwanamke wa kuoa?
Mimi kama watatu wawili, lakini nimewaganda, si unajua bwana.
Inaonekana wewe sio mkali.
Hamna, sio mkali, sio yani sisemi hivyo.
Wewe mkali.
Kwa sababu wale
Wewe mkali?
mimi mkali ndio.
Na unajiamini?
Najiamini.
Yaani kabisa hata kama inakuja hapo peace chap inakatisha wewe chapu tu, yani kama umeelewa.
Mapema tu.
Mapema. Sasa kimfano sasa kama unakula pipi yule. Unaweza kumuimbisha yule.
Naweza kumwimbisha.
Hebu njoo wewe dada nani? Hebu njoo. Anakuja huyo hapo sasa. Usiniangushe sasa.
Siwezi kukuangusha.
Usiniangushe.
Hata kidogo.
Tuanze.
Dada mambo?
Poa, mambo.
Poa mzima?
Mimi mzima.
Unaonekana mzuri sana dadangu.
Nafurahi kusikia hivyo.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Irene.
Irene. Jina lako zuri sana. Nimetokea tu kukupenda dadangu.
Kuna aina nyingi ya kupenda. I wish kwamba umenipenda kivipi?
Na kupenda sio kama mtu anataka kupenda kirafiki, kimapenzi, yote ni kupenda. Lakini mimi napenda kimapenzi. Na nina imani nitakuoa baadaye.
Unanipenda kimapenzi. Ya, na unampendaje mtu umemkutana naye leo leo?
Hisia zangu tu zimenituma kwa sababu mimi ni muelewa ndani kwa ndani. Kwa sababu nina imani wewe, mimi na wewe tutakuja kupendana, labda tutazaa watoto.
Hebu ngoja nikupole kwanza huu mti. Mama mtu mbona kama unakupa stamina hivi alafu MG set kwanza. MG set mbona kama hujiamini?
Hamna. Hamna, mimi najiamini.
Au si tuanze muimbishe wewe.
Na imani tutazaa watoto huko mbele. Kwa hiyo yani nimekuchagua wewe. Kuna wanawake wengi, lakini nimekuona wewe kwenye uelewa wangu una vitu fulani hivyo wengine hawana.
Kama kipi hicho mzee? Acha uongo wewe.
Hamna, si unamuona mwenyewe mtangazaji, unamuona mwenyewe mtoto mzuri huyo. Haumuone kwa sababu kuna wengine unaweza kumkuta mwingine sawa.
Huku unamwangalia sasa. Sifa hizo huku unamwangalia.
Sawa, unaweza kumkuta mwingine mzuri lakini kuna kasoro anazo.
Angalia pembeni mzee wangu.
Nisikize sasa. Unamkuta mtu mwingine mzuri lakini kuna kasoro anazo, mwingine mzuri kupika hawezi, kufua hawezi, hao ni wapo wanawake. Lakini kwa wewe nimekuona hivyo vitu unaviweza kwenye imani yangu.
Na inaweza kuwa ni sahihi, lakini umejuaje? Ni kama ulivyosema ukimwona mtu muonekano wake ndo unajua.
Nimejua tu kwa sababu mimi nina appearance ya wanawake wengi sana.
Wewe una nini?
Appearance.
Yaani appearance yako ni kama mwanamke.
Kama mwana, yani sio kama mwanamke.
Acha masiara.
Yaani najua jinsi ya kumwendo mwanamke, kumwangalia tu, nikimwangalia.
Sasa ni experience. Si ndio experience eh?
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nikimwangalia mwanamke namjua jinsi alivyo na jinsi muonekano wake jinsi alivyo. Yani hivyo yani. Kwa
Lakini huyu unamwona.
huyu mkali, mkali.
Sio? Mshike basi hata mkono tuone. Mbona kiuoga uoga shehe?
So uoga she wangu.
Umesha experience mara ngapi juu ya kumwambia mwanamke nakupenda?
Mara nyingi tu.
Mara nyingi. Na mara nyingi waga unafeli au unafaulu?
Sijawahi kufeligi.
Acha masiala bwana.
Amini.
Sio kwamba unajinadi tu mbele ya kamera hapa inakuona alafu ile nini alafu inakuwa nini, kimfano anakuja hapa unashindwa.
Amini kweli.
Uko vizuri kabisa yani.
Amini.
Kwamba hatoki.
Achomoki.
Cha masiala bwana.
Haki ya Mungu.
Sasa kimfano msichana wakati awali pale wawili pale, wewe nani unaweza ukamsemesha akaelewa?
Wote wakali sijajua sema.
Sasa mimi nakuitia huyu wa huku au unamtaka wa kule? Nakuitia yupi?
Yeyote.
Basi huyu hapa anakuja. Zunjo. Njoo Zu kwanza tumuone mshikaji huyu ana kitu tofauti kabisa, anasema anaweza kuconvince wewe ukaa naye. Sasa mimi nakuachia huyu hapa. Sijawahi kufeli. Sitaki kufeli mwanangu tuweze.
Oh, vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kaa.
Mambo anasemaje?
Fresh.
Unatoka wapi?
Hapa hapa.
Sija kukuona wewe. Ingekuwa vizuri ungeniambia kama unatoka wapi. Si unajua?
Natokea hapa hapa ulipokuwa wewe.
Ndio wote tuko hapa lakini kuna sehemu kwamba mimi nakaa sehemu fulani hivyo, si unajua?
Mimi natokea mtaa hapo nyuma.
Unaitwa nani?
Zoo.
Ah, jina zuri wewe Muislamu eh?
Yeah.
Nikwambia kitu. Ah, si unatisha, wewe mzuri sana. Okay, wewe mzuri sana.
Mzee, mbona kimya? Tuendelee, tuendelee bado.
Alafu na unavutia vile vile yani.
Mimi sikusikii, wewe unamsikia?
Hapana, simsikii.
Toa sauti baba.
Sikia. Wewe mzuri sana. Of course yani ningependa urafiki yangu, si unajua?
Yaani urafiki wa kivipi?
Okay, amini mwanamke na mwanaume mkishatengeneza urafiki, kuna kitu baadaye kinakuja kinakuwa nini? Mahusiano. Kwa hiyo it means that nilikuwa unataka hicho yani.
Mahusiano. Kuna mahusiano aina nyingi. Sasa mahusiano ya kivipi ndo nataka nijue.
Mahusiano kama mahusiano, it means that tunaelewa kwamba
Ngoja, ngoja nikusaidie. Wewe unashindwa kusema nakupenda.
hilo si bado blaza.
Hilo bado. Maana naona kama unazunguka zunguka sana.
Ndio. Ya, siku zote mwanaume lazima uwe na mikato kusudi. Sijui.
Alafu mbona kama hujiamini, mjiamini kwanza. Hebu jiamini kwanza. Hebu mshike hata mkono kwanza. Mshike hata mkono, unamuogopa?
Bwana eh. Kwa tunafanyaje?
Moyo udundi huo. Ai. Speed. Tuendelee, tuendelee.
Kwa tunafanyaje sasa? Eti tunafanyaje? Mimi nishakuelewa. Ni mara yangu ya kwanza lakini hivyo si unajua?
Na kusikiliza
Yaani anakusikiliza wewe nini unasema.
Ya, mimi nishakuelewa na moja kwa moja nimetokea kukupenda vile vile yani, si unajua?
kirahisi tu hivyo.
Kwamba swali gumu au vipi? Cha msingi kutambulishana hivi na hivi basi.
Sasa kimfano haya, ngoja niingilie kati. Kimfano huyu anakuelewa, uko tayari kumuoa?
Ah, kuna vipengele.
Kama kipi?
Mimi Mkristo, it means that lazima uwe Mkristo kama mimi, si unajua?
Alafu unaongea na Kiingereza, unaonekana mzuri sana kwenye Kiingereza. Hebu rahisisha maneno, mtongoza kwa Kiingereza nikusikie.
Ah, we.
Twenzetu. Mimi naamini maana yake umeniambia it mean that kwa maana ni Kiingereza, mtongoza Kiingereza nikusikie.
Na hiyo very vigumu kwanza kidogo.
Ni vigumu. Huwezi kumwambia mwanamke anakupenda kwa Kiingereza.
Ah, hiyo namwambia.
Mwambie tusikie.
Hiyo kitu rahisi sana lakini wote wa Tanzania natakiwa tuongee lugha yenyewe, si unajua?
Sema sasa tusikie. Twende sasa.
Hivyo yani nimekupenda yani kiufupi yani.
Bwana umetisha sana mwanangu, ilikuwa ni challenge tu, lakini mwanangu unaonekana huyu jamaa huyu anajiamini sana. Uko poa, sasa mimi nakuachia na waachia kwenye nyuma ya kamera hapa. Unatumia vigezo gani kuona mwanamke anakufaa?
Unapomuona katulia kafanyaje ndo utatokea kumpenda.
Kimfano kama wale watu wawili pale, kuna yote anayekuvutia hapa? Hebu nikimuita mmoja, hebu njoo kwanza Zuru. Akuone vizuri shehe. Hebu muangalie kama huyu anaonekana ustazati kabisa huyu. Unamwonaje kwanza?
Namuona hivyo vizuri.
Muangalie sasa kwanza. Unaweza ukamtamkia chochote kama unahitaji kumuoa au la.
Hamna, lakini mimi sasa hivi sipo vizuri kwa kuoa bado.
Sasa hivi uko vizuri.
Kwa kuoa.
Basi hata kuanzisha naye mahusiano kwanza.
Tatizo mimi shekhe lakini. Mimi shekhe lakini.
Wewe shehe, au sio? Msalimie basi.
Mambo vipi?
Safi.
Kwema kabisa.
Muulize hata jina lake shehe.
Unaitwa nani?
Naitwa Zuu.
Unaishi wapi?
Naishi hapo mtaa chini.
Endelea bwana. Mwalimu, usiniangushe.
Sasa endelea nini tena? Inatosha.
Inatosha. Wewe umuelewi huyu. Wewe unamwonaje? Akufai.
Ananifaa lakini sipo vizuri.
Uko vizuri. Sasa kimfano kama akikubali kukuvumilia.
Kuvumilia? Inaweza inachukua miaka mingi.
Sawa, yani yuko tayari.
Uko tayari uko tayari?
Mimi niko tayari.
Hamna bwana, hamna bado kwanza.
Yeye anasema yuko tayari.
Bado kwanza. Bado. Bado.
Sasa mbona unatuacha bwana? Unamwacha sasa wewe, unamwachaje achaje kwanza? Hebu mwangalie kwanza, nataka kuita. Mwangalie huko, yuko nyuma kwako. Yuko nyuma kwako.
Ndio naelewa mwanzo mwisho.
Kwa tunafanyaje?
Ah, mimi bado.
Au sio? Haya, poa shehe bwana, wapi unapoenda bwana? Poa wali, pole bwana. Haina noma bwana, shehe kashindwa bwana kumchukua dabu wangu bwana. Naondoka naye mwenyewe.